Sawa, turudi kwenye biashara yako sasa dada Anna, maana najua huku ndo unaweza kuwa na uwanja mkubwa zaidi wa kuzungumza. Tukiachilia mbali kwanza, nini faida kubwa ukizungumza na binti mwenzio hapa ambaye amekaa nyumbani analalamika maisha ni magumu kwa sasa, anatamani afanye kazi kama anaofanya Annie mzuri, Annie uzuri by the way. Nini faida hasa za kijana wa kike kama wewe kujishughulisha na kuwa na amazing office kama hii?
Faida za kijana kama mimi kwenye biashara kama hizi za kujiajiri mwenyewe. Cha kwanza, utaweza kukidhi mahitaji yako binafsi, alafu utaondoa ile wimbi la utegemezi kwa mtu. Kwa mfano binti kama mimi, nikiwa nyumbani, kwanza nitamkwaza mzazi, sababu kuna vitu nitakuwa nahitaji mimi, yani vitanipelekea mimi sasa nianze kuwa na mahusiano ya wanaume wengi ili niweze kupata hela ya kujikizi. Lakini ukishakuwa na kitu ambacho kinakupa hela au kinakupa faida ya kufanya vitu vyako, utaondokana hata na hizo tamaa nyingine. Yes.
Na kuna baadhi ya vikwazo ambavyo umewahi kuvivuka vilikuwepo hapo kabla ya wewe kuwa na ofisi yako?
Ndio.
Kama?
Kwenye mahusiano nilikuwa nahisi namkwaza mtu, yani kila kitu ninachotaka inabidi nimwambie, na labda unamwambia mzazi, hata akikwambia sina, yani unahisi kama amekunyima.
Sawa, kila kizuri na kila kitu ambacho kinafanyika chenye faida hakikosi changamoto na magumu yake, right? Naamini mpaka umesimama haikuwa rahisi by the way kwa binti mdogo mzuri vile vile kama wewe to have ofisi kama hii sio kitu kidogo. Changamoto zipi ambazo mnazipitia hasa masalonisti ukiachilia mbali umbea wenu?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto mimi kubwa ni baada ya kufungua, yani kwa mara ya kwanza kufungua ofisi. Nilipofungua watu wengi walikuwa wananiambia, sidhani kama utatoboa, yani kwanza hapa hamna biashara, watu wanafanya biashara kwa majina, si nini. Hivyo kweli nilikata tamaa, nikasema hebu ngoja kwanza nijaribu, nione kama nitaendelea. Na nashukuru Mungu nazidi kwenda mbele.
Na yale maneno yalikuwa uongo. Okay.
Ndio.
Sasa hongera sana. Na changamoto nyingine sawa, tuje. Kuna usemi anasema masalonisti mnaongoza kuharibu mahusiano ya watu ama kuvunja ndoa za watu. Kuna ukweli?
Inawezekana kama kuna ukweli au kuna uongo, kwa sababu kwenye saluni ya kike ndo kuna makutano ya wanawake wengi. Kuna mabinti, kuna wamama, kuna wabibi, kuna walioachika, kuna ambao ndo wanaingia kwenye ndoa, kuna ambao ndo wapo kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu akishaona kuna watu hivi wengi, anaweza akaona hapa ndo sehemu sahihi ya kutoa dukuduku langu. Anaweza kaanza, mbona mimi mwenzenu kwenye mahusiano yangu kuna 1 2 3. Kwa hiyo kulingana na wale watu waliokuwepo, labda amekuta watu wazima, akasema nikisema hili neno naweza nikasaidiwa. Kwa yule mtu mzima inategemea na yeye amepitia changamoto gani kwenye ndoa, ndicho atakachomshauri. Sasa ukishashauriwa na mtu, wewe mwenyewe utachuja kama hiki kinanifaa au hakinifai. Kwa hiyo inawezekana ikawa inabomoa au inajenga, kwa sababu ni makutano ambayo tunakutana wamama na wasichana. Ndio.
Imewahi kukutokea hapo ukaletewa malalamiko labda na jamaa yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine labda alisingizia ofisi yako kwamba maneno yalianzia hapa, mahusiano yake yakaharibika au ndoa yake ikawa na tatizo?
Hapana.
Lakini ni kweli kwamba huwa tunashauriana kama mimi bwana amekuja saluni hapa bimdashi tuseme mrembo wangu, alafu nikaja kumpik, ni rahisi kuchukuliwa na wengine ambao wanakuwepo saluni. Naibiana kweli wanaume?
Hapana. Tabia hizo hapa kwangu bado sijaziona.
Na vipi kwa saluni zingine?
Sijajua, sijafanya research, ila inawezekana.
Inawezekana. Sawa. Dada Anne, naamini unaweza kawa na experience kidogo katika shughuli yako ya saluni bwana, na ukawa na muda. Kuna tetesi kwamba pia huku kuna saluni ambazo zinakuwaga na vyumba vya massage vile vile, si za kiume si za kike, lakini inasemekana kwenye massage kuna kibiashara cha ajabu ambacho huwa kinaendeleaga. What is your comment?
Hiyo inawezekana. Kwa sababu labda nichukulie mfano, kuna story nilisikia. Kuna saluni moja ilikuwa ni ya kike, ina hivyo vyumba vya massage. Kwa mtu anakuja pale kama kufanya massage, Then anamchukua, yani yule dada ambaye anakuwa anafanyia massage waga ndo anakuwa ni biashara yake, sio kufanya massage, ila huwa anajiuza. Kwa hiyo anatumia hiyo njia kama kujiuza. Yes. Hiyo story nilisikia. Inawezekana pia zikawepo.
Nini kifanyike kwa hawa dada zetu?
Nike. Kwanza kuuza mwili, sidhani kama ni biashara ambayo yani utatoboa kwenye maisha. Sidhani, ila kinachopelekea kufanya hivyo mwingine unakuta ni maisha, aidha ni kwenye familia au mahusiano, sijui nini. Lakini sidhani kama ni biashara ambayo yani ni nzuri ikakukwamua kimaisha. Hapana. Zaidi sana itakachokupelekea ni kupata tu maradhi, kunyoshewa vidole na watu kwenye jamii, si yule ana tabia hizi. Kwanza huyu huru wala huyu comfortable hata ukitembea. Yes.
Korogwe Tanga wamepata dada ambaye ni mkuu wa wilaya, mpambanaji ambaye mnaendana sana, Jokate Mwegelo Kidoti. Kuna yote ambayo kuambia kuhusu Jokate Mwegelo Kidoti na muonekano wako?
Ndio.
Unajisikiaje ukifananishwa na Jokate?
Najisikia furaha.
Kwa tuna mdogo wa Jokate hapa sasa hizi.
Yes.
Okay. Mdogo wa Jokate. Hebu kwanza tumzungumzie kidogo Jokate. Ukiangalia hustling zake na pale alipo, unajifunza nini hasa kwa dada yako yule?
Najifunza vingi. Kwanza ni sijui niongelee ni mwanamke.
Yes, mama tayari ashakuwa mama.
Ni mwanamke ambaye yani yuko serious na kazi. Ni mfano wa kuigwa. Alafu ni dada ambaye yuko charming. Yani anapenda maendeleo tuseme. Anapenda vijana wenzie, anapenda kushirikiana. Sio yani wanasemaga hajisikii. Yuko hivyo, yuko peace.
Unahisi na wewe uko peace kama dada Jokate?
Ndio, niko peace.
Sure. Mbona nimesikia tetesi kwamba una hasira sana?
Hapana.
Ya kweli hayo.
Ndio.
Hongera, mimi nikushukuru sana. Neno lolote zungumza na binti aliyeko nyumbani leo ama anayekutizama ama mzazi ambaye ana binti yake ndani, nyumbani, shuleni, popote pale.
Mimi nachopenda kuambia wazazi wasiwakumbatie mabinti nyumbani. Wajaribu kukaa na mabinti zao, waulize nini ambacho wanaweza kufanya. Yes, nini ndoto zao. Kama ana uwezo wa kumpush, basi ampush. Kama anaweza kumfungulia biashara, amfungulie. Kwa sababu ukiwa nyumbani, mwisho wa siku ataona bora tu niolewe au bora tu nizae, hivyo. Kwa hiyo wajaribu kukaa na mabinti zao, kama ana uwezo wa kumfanyia kitu basi amfanyie.
Okay. Jaribu kukaa na binti yako, na kama una uwezo wa kumfanyia kitu basi mfanyie, yawezekana kwa namna moja ama nyingine ukamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ni maneno ya mdogo wake Jokate bwana Daane hapa, moja kati ya kina dada wapambanaji, lakini pia binafsi namheshimu zaidi kwa sababu ni miongoni mwa kina dada ambao wamejikwamua kwa kujiajiri na saloni yake hapa. Tumezungumza mambo mengi sana, tulianza na entertainment, lakini baadaye pia tukagusia maisha kwa ujumla. Una kipi cha kuzungumza? Acha comment yako hapo chini nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.